Mungu kuna kanuni aliziweka, hawa watu hawakusikiliza, wakazivunja. Walipozivunja akazaliwa kijana wa kwanza anaitwa Kaini. Lakini kwa sababu lengo la Mungu ndani ya Kaini na lengo la Mungu ndani ya Adamu na Eva lilikuwa ni kumtukuza Mungu, lilikuwa ni kumwabudu Mungu. Maandiko yanasema hivi, ndipo sasa wale watoto na wao ile chembe chembe ya kumwabudu Mungu ikaingia ndani yao, ile asili ya kumpenda Mungu ikaingia ndani yao. Ilipoingia ndani yao asili ya kumpenda Mungu, maandiko yanasema ikafika siku ya ibada. Maandiko yanasema hivi, kila mtu akachukua cha kwake cha kwenda kumtolea Bwana. Mungu anaanzisha formula namna gani mtu atapata kibali mbele zangu, namna gani mtu atapata nafasi mbele zangu. Lazima afanye ibada, na kwenye hii ibada kuna eneo la kumtolea Bwana. Sasa Kaini na Habili wameenda kufanya ibada, wakakamata matoleo yao. Wakati wamekamata matoleo yao, maandiko yanasema huyu Habili alishika wale kondoo na wale mbuzi aliokuwa akichunga, lakini huyu Kaini akachukua mazao yale aliyokuwa analima, sijui ni zabibu, sijui ni mahindi, sijui ni karanga, lakini alichukua mazao. Alipochukua mazao, wakati wanamsogelea Bwana, maandiko yanasema hivi, huyu mdogo alipata kibali mbele za Bwana kwa sababu alitoa kwa ukamilifu, na huyu mkubwa alikoswa kibali mbele za Bwana. Na kwa sababu kibali cha Bwana huwa kinaonekana, huwa hakijifichi, huwa hakikai mbali, ili sasa Mungu aonyeshe tofauti kati ya Kaini na kati ya Habili. Ndipo Kaini kama mtoto wa kwanza alipoona mdogo wake amepata kibali mbele za Bwana, maandiko anasema wivu ukaingia ndani yake.